Tunasema mchungaji, mtuombe, mtuombe, tukuombe ili iwe nini? Nipate baraka kwa njia gani? Kazi ufanyi, hujishughulishi, hujitumi. Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yetu. Hasa wewe ushughulishi mikono yako, unataka tu ukute watu wamedondosha hela njiani, ukute tu watu wanakutumia hela. Kwa njia zipi? Jitume. Tunapokuombea na wewe ujitume. Amen. Juhudi na wewe iwepo. Siku moja nilikuwa nawafundisha mabinti. Sasa wewe unaomba Mungu akupe mume, alafu unashinda nyumbani. Unataka huyo mume atoke wapi sasa? Piga pamba, toka mjini. Piga pamba, nenda kanisani. Piga pamba, kacheze cheze. Wanapokuwa na mikesha na wewe unapita mbele hata kama pambio halijanoga. Na wewe angalau wakuone upo kwenye ulimwengu huu. Wanapofanya maombi na wewe unaomba, unarusha mikono juu. Wajua kakabinti ka kiroho haka. Sasa wewe umekaa tu nyumbani, tafuta soko. Ndio, tafuta soko, piga pamba, kaa vizuri vizuri. Sio binti unatafuta soko, unavaa migauni utafikiri unamalizia msiba wa 40. Sio unavaa vitu vya ajabu. Yaani unakaa vikwapa vinanuka, hakuna cha perfume. Yaani kishida tupu, mswaki mara moja kwa wiki. Alafu unapomwomba Mungu na wewe jitume. Amen. Hey, wakisema kuna harusi mahali, vaa kuliko bibi harusi mwenyewe. Ndio. Dada unatokea wapi? Toa maelezo ya kutosha. Sio haya kuhu. Ha! Sasa wewe hujitambulishi, hujui, kila anayesema hutaki. Naomba namba, sitaki namba, sigawi hovyo. Kaa na baba yako sasa mpaka kufa. Amen. Hallelujah. Jichanganye, jichanganye katikati, ndio soko liko hapo. Hata Sara na watu wengine wote wa Biblia. Si unakumbuka mke wa Isaka? Unafikiri angebaki nyumbani angekutana nao? Alienda kisimani. Nenda kisimani. Kariakoo ni kisimani. Kwenye kwaya ni kisimani. Sijui wapi ni kisimani. Naomba Bwana unipe mume akuletee nyumbani. Baba nipe mke, apatikaneje sasa? Jitume mwanaume. Weka pochi nalegeza mpaka suruali. Mabinti wanasema yes. Yaani Bwana Yesu kinipa kama huyu. Sasa wewe umekaa unafunga mkando, unafunga mpaka utumbo. Yaani hakuna chochote kule, hakuna hela, hujitumi, hufanyi kazi. Alafu nataka wewe mwana, naomba Mungu anipe mke. Mungu hawezi kutuma kabinti kakateseke. Fanya kazi. Piga pamba, uwe smart. Kazi. Fanya kwa nguvu. Wengine mnafanya kazi kwenye maduka ya watu. Achana na simu. Sio WhatsApp, WhatsApp kwenye duka la mtu. WhatsApp kwenye duka la mtu. Mama mwenye duka anaogopa kukufukuza, anasema sasa nafanyaje? Ulikuja kwa shuhuda kubwa kubwa, nilimuomba Bwana, nilimuomba Bwana. Kwa najua alikuja hapa kwa Bwana. Lakini wateja wanauliza, mama shati hapo na mashati. Nadhani haya hapo. Magauni yale, sijui kama yapo. Unatafuta nini hapo unalipwa? Jali kazi ya mtu. Hiyo kazi ndio inayokulipa. Ndio inayofanya mwenzako alipe pango la chumba, pango la nini, akachukue mizigo huko China. Hasa unakaa mle uso wa mbuzi. Hata kama hujui kutabasamu, hebu jitabasamushe tu kwangu, ili wateja wajue tuna mtu hapa dukani. Unakaa kwenye ofisi ya mtu mpaka unamletea hasara. Amen. Ndio. Kwani nakosea? Wengine mmeajiriwa serikalini kweli, lakini ofisini kwako kupatikana kwa nadra. Alafu tuongezee mshahara. Tapeli mkubwa wewe, kazi ufanyi, unataka wakuongezee mshahara. Kazi yenyewe unateka ufanyi.